Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo waliweza kuweka wazi leo wamekuwa na mchezo wa kirafiki wa kwanza kabisa tangu walipoanza maandalizi kuelekea msimu unaokuja, nikimaanisha pre-season yao, ambapo mchezo uliokutanisha leo hii ukichezwa katika awamu tatu, tunaweza kuzungumzia hivyo awamu tatu kwa upande wao. Awamu ya kwanza dakika 40, ya pili dakika 40, kipindi cha tatu dakika 40. Yote lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanapata nafasi kunako kikosi na mchezo, lakini zaidi kuweza kutengeneza ubora wa wachezaji kwa sababu ndio mechi ya kwanza kunako pre-season toka wameweza kuanza. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na wachezaji ambao wamefunga mabao, na katika mchezo huu dhidi ya Canal Sports Club, wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao mawili yakifungwa na Jean Charles Ahoua ambaye dakika ya 14 na 16 na dakika ya 120 mchezaji Okejepha. Wote hawa ni maingizo mapya kunako dirisha kubwa la usajili la wekundu wa Msimbazi Simba ambalo wameweza kulifanya, ndio wameweza kufunga magoli haya matatu kunako mchezo. Yote ni kuonesha namna ambavyo Simba wataweza kunufaika nao wachezaji hawa kuelekea msimu unaokuja na kuona kwamba ni kitu gani hasa kitenda kufanyika. Mengi yakizungumza kuhusiana na timu ambayo Simba wameweza kukutana nayo. Tunajua kwamba mechi haijaonyeshwa hadharani kujua ni aina gani ya kikosi ambacho kimecheza, namna gani ambavyo performance zimefanyika, lakini yote kwa yote Simba wameibuka na ushindi licha kuwa timu hii ni kutoka ligi daraja la pili huko Misri, lakini bado ni mchezo sahihi kwa Simba kwa sababu inaenda kuboresha kiwango cha upande wa Simba na kuona namna gani kocha anaenda kutazama kikosi chake kwa vile vitu ambavyo amewafundisha kama vimeingia katika akili zao, kuona ule mfumo wake ambao anahitaji kuchezesha na kikosi hiki, kuona namna ambavyo kila mchezaji mmoja mmoja ataweza kuperform kunako kikosi hiki cha Simba. Ndo kitu ambacho kimeweza kutokea. Karibu wachezaji wote wameweza kupata nafasi ya kucheza ndani ya dakika 120 ambao mchezo ndio umeweza kuchezwa. Simba 3 na timu ambao wamecheza nao wametoka 0 kunako huo mchezo. Tuambie kwa upande wako, unahisi mchezo huu wa kirafiki kwa Simba utakuwa na faida kiasi gani kwa upande wao? Ni swala la wewe pia kutujuza kwa upande wao namna ambavyo umeona wachezaji wapya wamefunga magoli. Tunamzungumzia Jean Charles Ahoua pamoja na Okejepha, ni maingizo mapya haya. Unahisi ni tayari watakuwa wanaonesha namna gani wataenda kufanya kunako msimu unaokuja? Hilo pia utatujuza kwa upande wako, au ni mapema sana kuzungumza hili swala? Tusubiri tuje tuone ligi ikianza. Hilo pia ni wewe kutujuza maoni yako, lakini kubwa zaidi kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, karibu sana na uweze kusubscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Big up sana kwako na asante kwa kuendelea kutuchagua Mtanange TV.